Mume wangu anaweza kumwona shangazi yangu aliye kwenye eda? Ndilo swali ameuliza.
Naam, aljawab. Kwanza katika masala ya eda tutasema ya kuwa kuna mambo ambayo ni ya kisheria na kuna mambo ambayo ni ya kimila. Masala ya mwanamke kuonekana, haya kuna mila ambazo hazitokamani na sheria yetu, kuwa mwanamke huwa yani kama kwamba manake yuwafichwa, awekwe ndani kwa ndani, afungiwe na awe hana ruhusa kuonekana na mtu yoyote. Haya ni mambo ambayo hakika hayako katika sheria. Sheria ambayo mwanamke wa Kiislamu ya kuwa ikiwa yeye yuko katika eda au hayuko katika eda, ikiwa ameolewa au hajaolewa, hafai kuonekana isipokuwa sehemu mbili tu za mwili wake, nao ni uso na vitanga viwili vya mkono. Hii ni ndio sheria yetu. Na kuna wengine watakwambia kuwa uso pia ni aura, japokuwa tunajua sisi katika swala mwanamke huruhusiwa yeye kufungua uso wake katika swala na vile vile katika tawaf. Kwa hivyo ni kuonesha uso si aura, japokuwa tunasema ya kuwa ikiwa mwanamke amejipamba, mwanamke ambaye yani hajaolewa au mwanamke ambaye ameolewa, uso wake akaupamba, akajitia rangi za midomo, pengine akatia yani mapambo mengineyo, poda na kadhalika na nini, basi huwa moja kwa moja hafai kuonekana isipokuwa na mumewe tu, au wale watu ambao ni maharimu zake. Lakini ikiwa ni wale ambao waweza kumuoa au wale watu ambao si maharimu zake, basi huwa hawafai kumuona hata uso wake vile vile, sababu wakati huo huwa sasa yeye ameshajipamba. Sasa katika masala ya eda, katika eda mwanamke yale mambo ambayo ni muhimu ni gani? Kwanza, hafai kuolewa, hafai kuposwa, hafai mwanamke yule kutumia manukato na kujipamba. Sababu mambo haya alikuwa akiyafanya kwa ajili ya yule mume wake. Sasa mume wake hayuko tena, kwa hivyo huwa yeye hafai tena kufanya mambo hayo. Na hafai vile vile kutoka katika ile nyumba ambayo alikuwa yeye akiishi na mume wake. Kutoka vipi? Yani si kutoka kwenda kazini au kutoka kwenda kwa mambo yake ya kawaida, pengine biashara zake au nini, la, kutoka kwenda kuishi mahali kwingine. Sasa pengine hapa ndio watu huleta tofauti. Sasa mwanamke hafai kutoka, mwanamke hafai kutoka ikiwa mambo ya kuzurura, taban haya yamekatazwa wanawake wote, hata ambao hawana eda. Lakini mwanamke kutoka kwa dharura ameruhusiwa, na wanawake wa kisahaba walikuwa wakitoka wakaenda sokoni, wakaenda msikitini, wakaenda pale mahali ambako kuna dharura ya kwenda. Kwa hivyo ni juu ya wanawake wa Kiislamu wajue ya kuwa eda maana yake si kwa kuwa mwanamke hufungiwa ndani, la, mwanamke huruhusiwa kutoka kwa dharura zake. Na baadhi ya maulama hata wakaruhusu wakasema ya kuwa ikiwa mwanamke mathalan yuishi peke yake, mwanamke ambaye ana eda yuishi peke yake, lakini ana jirani yake pale ambaye ajua lau kama atakwenda ngaa atapata mwenzake wa kuzungumza naye, basi hakatazwi vile vile kutoka akienda kule jirani yake pale kuzungumza naye, kupata mtu nani wa kuzungumza naye wakati ambao wakiwa katika faragha. Ikifika wakati wa kulala arudi katika nyumba yake, walala pale nyumbani kwake. Yani ni mambo ambayo maulama wameyataja kuonesha wazi ya kuwa mwanamke hakatazi kutoka kwa dharura, ikiwa kwa dharura ya kumfanya atoke. Na kuonekana pia ni hivyo hivyo, kuonekana au kuzungumza. Kuna wengine manake hata kwa simu pia hawataki kuzungumza na watu. Madamu yuko katika eda, aamini yeye kwa sasa yeye ni mfungwa, yuko jela, basi hana ruhusa kutoka wala kuzungumza na watu wala nini. La, hakuna mambo kama hayo katika sheria. Haya ni mambo ya mila. Mila zetu mara nyingine zimepeleka katika mambo hayo. Kwa hivyo mwanamke huyo ambaye yuko katika eda afaa kuzungumza na watu wale ambao kuna dharura na wao kuzungumza na wao, na ikiwa ni watu ambao wanamhusu au watu ambao ni wakaribu, basi ni aula zaidi. Bora wasikae naye faragha, na yale mazungumzo atakayozungumzwa ni mazungumzo ambayo ni ya kisawasawa, si mazungumzo ambayo, kwa mfano kuna masala ya mirathi siku hizi Kuna masala mengineyo ambayo pengine yanahusiana na biashara zake na kadhalika na nini. Kwa hivyo hakatazwi maadamu ni jambo la dharura, ataweza yeye kuzungumza, licha kuwa ni huyo ni mtu wa karibu, hata kama si mtu wa karibu, ni mtu wa mbali, hakatazwi. Lakini mengineyo kama hayo tuliyosema, kuolewa, kuposwa, kutoka katika nyumba yake ile ya ndoa, hayo, kujipamba, kujitia manukato, nini, yote hayo hafai kuyafanya. Wallahu a'lam.